Poleni sana. Wewe ndio mwenye nyumba ile pale? Ah, pole sana mama. Ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Misenyi, kwanza nitumie fursa hii kuwapa pole sana kwa tukio lililojitokeza la mafuriko haya. Ni kweli hali si shwari, kama mnavyoona nyumba zimejaa maji, lakini kushoto kwangu kunakuta kanisa nalo limejaa maji. Hizi ni mvua ambazo zimeendelea kunyesha kwa takribani siku tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu angalau leo hali ni shwari kidogo. Nitoe wito kwa wananchi wote wa Misenyi, kwa sababu Misenyi ni eneo ambalo ni ardhi sehemu kubwa oevu, lakini ni tambalale, hivyo uwezekano wa kuendelea kupata mafuriko ni mkubwa. Lakini watabiri wa hali ya hewa wanasema mvua zitaendelea kunyesha. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, wakati tunachukua tahadhari ya korona, tuendelee kuchukua tahadhari pia ya mafuriko ili tupone. Lakini nitumie nafasi hii kutoa pole sana kwa mwananchi huyu hapa ambaye nyumba yake tayari inaonekana imezama kabisa, lakini na waumini wote wa kanisa hili niwape pole sana. Wito wangu kwenu, hamisheni kila kinachowezekana ili kuweza kuokoa mali mlizonazo. Hali ninayoiona hata nyumba hii itafika itaanguka, lakini inawezekana ndani bado kuna vitu. Kama kuna vitu toweni. Nimeona mle ndani na misalaba bado imo, toweni na ile misalaba itazama. Lakini pia hakikisheni mnajilinda na korona. Na waona hapo mmebanana tu tayari, ninavyowaona dalili za korona kupata saa yoyote. Kaeni kwa nafasi kubwa ili kuhakikisha kwamba tunapona na korona, lakini muhakikishe kwamba tunapona na mafuriko haya. Yafuatayo ni maagizo sasa kwa wakandarasi wanaoendelea kutengeneza barabara hii. Mimi ninakuwa simuelewi mkandarasi. Kama barabara inaweza ikawa na hali ya namna hii, yeye amepaki magreda, kwa nini asitafute nafasi ya kupasua njia ya maji yaweze kutoka? Kwa hiyo naagiza mkurugenzi, hakikisha magreda yote ambayo yako hapo yameingia mtaani kuhakikisha kwamba yanapasua barabara na wananchi waweze kupata afadhali. OCD ahakikishe anasimamia zoezi hili ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wako salama. Na Mungu abariki sana. Serikali iko pamoja na nyinyi. Serikali ya Daktari John Pombe Magufuli haijalala. Tutakuwa pamoja na nyinyi usiku na mchana, na Mungu abariki sana. Asanteni sana, mkajilinde na korona.
Mimi naitwa Mwalimu Alfred Peter Maijo, ni mratibu wa maafa wilaya ya Misenyi. Katika maafa tuliyoyapata imetokea katika vijiji viwili. Kijiji cha kwanza kinaitwa kijiji cha Umundongo. Kaya zilizoathirika ni 41. Na kaya tuliofanya tathmini ya kaya ambazo zitakuwa kwenye kambi zilikuwa 32. Wakati huo kaya 9 zinaishi kwa majirani. Baada ya hapo kijiji Bunazi tulifanya tathmini tukapata kaya 42. Kaya ambazo zitakuwa kwenye kambi ni kaya 21 na kaya ambazo ziko kwa majirani ni kaya 21. Katika utoaji wa huduma za kijamii tumeweza kutoa huduma za kijamii kwa wahanga wa mafuriko kwa kuwapa mkeka, ndoo za maji, ndoo za maji ya kunywa, neti, mchele, unga na sukari.
Naitwa Suraeli Zebedayo, mkazi wa hapa Mkitwe. Nyumba yangu iliingiliwa na maji kuanzia juzi, kajaa maji na ikaweza kudondoka. Kwa hiyo yote imedondoka, iko chini, paa ndo zimebaki juu, zina bati zimebaki juu tu zinaelea.
Mimi naitwa Jeni Johannes Rajabu, ninaishi hapa kijiji Bunazi B. Kwa hiyo hii mvua imeniathiri sana kwa sababu maji yalivyotokea kule ni kama yaliingia kwangu. Yalikuwa yanapita, yanavuka barabara, yanatiririka, yanakuja kwangu. Kwa hiyo yalivyofika pale nyumba ikaanza kudidimia. Kwa maana kwa mbele imepata crack na imedidimia kuingia chini.
Thamani ya nyumba yako?
Ramani ya nyumba yangu Thamani Thamani ya nyumba yangu ni milioni kama 50.
Thamani. Thamani. Lipi ombi lako kwa serikali?
Ombi la serikali, naomba watusaidie jamani, watuletee msaada angalau watusaidie hata watuonyeshe hata maeneo mengine, watupe viwanja angalau tukasaidiane katika ujenzi.
Habari za saizi.